Anaweza kusema
Penina Nkinga.
Her name is Penina Nkinga.
I come from Makongo.
She's from Makongo here in Dar es Salaam.
Pia I want to add
Ongea Kiswahili, ataongea hivyo Kiingereza.
pale naendelea tu kuongezea kidogo kutokana na kwamba kulikuwa na hii ukoloni.
She wants just to add on the issue of colonialism.
Kwa hiyo vitu njia ambazo zitasaidia sana huu ukoloni mamboleo na ukoloni usiweze kunani kuingia sana hapa nchini,
So she's thinking of the best way how we can get her away or avert from colonialism here around our country. And she believes that the countries like ours is still under colonialism
ukoloni mamboleo. Kwa hiyo natakiwa tutoe elimu kwa watu wajitambue kwanza,
and the neo-colonialism. So we must give education to the people so that they can know who they are and how they can fight against this enemy, imperialism and colonialism as well.
vile vile na tuwe na umoja, yani tuungane kama sisi wa Afrika, tuungane tuwe na umoja na ushirikiano.
She's suggesting that in order to get rid of the colonialism, neo-colonialism and imperialism as well, we should unite, we all Africans, so that we can fight against this exploitation and the other kind of things which are making us poor.
Vile vile hata vijijini tuweze kwenda kule wenzetu, unakuta hawajui kabisa jinsi ya huu nani ukoloni unaendaje na hii Pan-Africanism hawaelewi chochote. Kwa hiyo at least tuweze kuingia hata huko vijijini ndani ndani kule interior, wenzetu waweze kuwa na umoja na tuwape taarifa.
Yeah, the education to the mass in the villages should be taken too, so that also they can be aware, because sometimes those who are aware are those who are not in towns. Now, she's suggesting that in order to conscientize all of the masses, that education should be taken up to the interior, so that even the masses, they can know the Africanness and they can know how they can get rid of these imperialists.
Nashukuru, yangu ni hayo machache.
Thank you very much.
Asante sana.
Yeah.
Jina langu naitwa Mayala Sembo.
His name is Mayala Sembo.
Mimi ni mwanafunzi wa form 6 ambayo namaliza mwakani.
She's a Form 6 leaver from a particular school.
Kuhusu Pan-Africanism ni tunajaribu kukumbushana tu jinsi tulikotoka Waafrika, jinsi tulivyokuwa tunanyanyaswa, tunadharauliwa kutokana na kala yetu huko, tukiangalia na hawa waasisi wetu na Marcus Garvey, Du Bois na hawa kina Kwame Nkrumah.
So the issue of Pan-Africanism, the issue of reminding ourselves where we are from, and to remind ourselves on the efforts of people like Marcus Garvey, Du Bois, and many others who fought for the Africans.
Kutokana na hiyo, kwa tunajaribu kufanya mwendelezo wa kuhamasishana kuwa tuna feel kwamba Waafrika wamoja na kuzidi kuhamasishana vile vile masuala ya kuamshana kwamba utu wa Afrika uthaminike.
So we better try to emphasize and conscientize ourselves and remind ourselves on the issue of Pan-Africanism so that we can be aware of the Pan-Africanism, we can be aware of the African situation today and tomorrow.
Kwa hiyo ndo siku ya Jumapili ndo tutaadhimisha, ni mwendelezo wa hiyo kuhamasishana na kufanya tathmini ya mpaka tulipofikia, hasa tukianza tathmini ya kutoka mwanzo hadi tulipo sasa.
So on Sunday is the day where we are going to remind ourselves and to, of course, to know, try to think, to see and know how we can get out of these imperialists.
Ni hayo machache.
Asante. Nyingine?
Slowly.
Shani Yusufu.
Her name is Shani Yusuf.
Shani Yusufu.
Shani Yusufu.
Natokea kitivo cha education.
She's from the College of Education, the School of Education.
Nataka kuzungumzia siku ya Mwafrika duniani itakayofanyika tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka 2004.
She wants to talk about the African Day, which will be held on Sunday on the 25th this month.
Kama tunavyojua ukoloni umeshapita, lakini sasa hivi bado kuna ukoloni mambo leo.
As we know that colonialism, the classical colonialism passed, but yet we are still having another colonialism, that is neo-colonialism.
Na tukiangalia hapo mwanzo, waasisi wengi ambao walikuwa wanagombania uhuru walisisitiza sana swala la umoja.
And when we look back, we find out that the founding fathers were insisting on the unity of Africa so as to fight against both colonialism and neo-colonialism.
Kama alivyokuwa mwanzilishi wa taifa la Tanzania Mwalimu Julius Nyerere alisisitiza nchi moja haiwezi kujikomboa yenyewe, lazima ishirikiane na zingine. Na pale Tanzania ilivyoweza kujikomboa, iliweza kushiriki katika kuwasaidia nchi zingine katika kujikomboa kama vile Mozambique na South Africa.
As Mwalimu Nyerere was insisting that when one country has liberated itself from the imperialist chains, now it should make effort to liberate other nations which have not been liberated. For example, Mwalimu struggled too much to liberate the southern states like the Mozambique today, Zimbabwe, and even Namibia, and many others like Angola.
So kwenye hili tatizo la ukoloni mambo leo, nchi za Afrika na dunia kwa ujumla zinapaswa zishirikiane na kusaidiana katika kujiondoa katika hili tatizo la ukoloni mambo leo.
For this matter of neo-colonialism, all countries in Africa, they should unite together, cooperate in every sphere of life so that they can fight against this neo-colonialism.
Na sisi vijana kama tuliobahatika kupata elimu, tunatakiwa kuelimisha wengine ambao hawajapata elimu na tunatakiwa kushirikiana katika kuondoa hili tatizo.
And we youth who have got already this education on Pan-Africanism, we should educate others who have not got such a chance of being aware of the Pan-Africanism itself and the neo-colonialism as well.